Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Said Juma Makapu Kapachudo, hivyo ndo anavyopenda kuita. Na kwaje mzee wangu Kapachudo?
Kama kawaida mwanangu, vipi?
Shwari.
Shwari mwanangu.
Bwana, hongera kwenye timu mpya, majukumu umeyapa ndani ya EF. Umejifunza kitu gani kwa kipindi hiki kifupi ulichukua ndani ya EF?
Mimi kwanza nimejifunza kuwa na watu tofauti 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 kwenye mpira. Unajua nimekutana na watu wengine kwenye timu. Kwa hiyo lazima kidogo uwe mgeni kwanza kuweza kuzoea hali ya mandhari mpaka uje wazoee, ndio kitu tulichojifunza sisi.
Umeondoka zako Polisi, kuna watu wanasema Makapu Polisi ilikuwa ni sehemu sahihi kuliko pale alipoenda EF. Una comment gani juu ya mashabiki zako ambao wanaamini kwamba Polisi ilikuwa ni sehemu sahihi?
Mimi kwa upande wangu mimi ni mchezaji. Mimi sehemu yoyote kwangu ni sahihi tu, so Polisi so huku nilipokuwepo sasa hivi. Mimi naamini ligi ndio kwanza inaanza. Ingawa tumepoteza mechi zote mbili, mimi naamini tutakuja kufanya vizuri huko tunapoendelea kwenda inshallah.
Umecheza mechi mbili ukiwa na EF, unaamini ni msimu wa aina gani sasa msimu huo wa 2022 2023?
Kwa upande wangu ni msimu mgumu sana kuwahi kutokea, maana tumepoteza mechi mbili. Sijai kucheza katika timu tukapoteza mechi za kwanza zote mbili. Ndio kwanza mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo kwa upande wangu ni msimu mgumu sana, tuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kuifikisha timu yetu sehemu salama.
Bwana, kuna taarifa kwamba Makapu inaonekana akachukua kitita cha hela nyingi sana mpaka kukubali kwenda kuchezea EF, timu ambayo imepanda daraja. Kuna ukweli gani katika hili?
Siku zote mchezaji unatakiwa uangalie maslahi. Maslahi ndo, unajua mpira ni mchezo wa muda. Kwa hiyo lazima uangalie maslahi yako. Kama unaona yanakuridhisha basi unaenda kufanya kazi. Kwa upande wangu mimi kibunda nilichokipata nimeridhika nacho. Yeah.
Unazungumzaje EF, timu ambayo iko na Juma Nyoso ambaye ni mkongwe nafikiri, lakini pia Shishimi ambaye ulishawahi kucheza naye Yanga, Rafael Daudi mshawahi kucheza Yanga. Unajisikiaje kuwepo katika familia hiyo ambayo mliwahi kukutana katika maisha ya Yanga na sasa hivi mmekutana katika maisha ya EF?
Kwa upande wangu mimi ni kitu kizuri kwa sababu ni wachezaji ambao tulicheza timu moja mwanzo na sasa hivi tumekutana tena, ni kitu kizuri, tuna enjoy, tunafurahi, tunakumbushiana mambo yaliyopita. Ya, ni vizuri, maisha yanaendelea.
Sawa, Bwana Makapu, juzi ilitoa taarifa kwamba kuna TFF walisema wanaruhusu wachezaji wote 12 wacheze ma professional. Binafsi umepokeaje taarifa hii na una comment gani juu ya hizi taarifa ambazo tumeruhusu wachezaji wote 12 wacheze?
Kwa upande wetu sio kitu kizuri kwa sababu kama timu kubwa zile watu kupata nafasi katika timu zao itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu maprofessional wanapewa kipaumbele sana cha kucheza. Kwa hiyo idadi imeongezeka, basi kwa upande wetu wa Tanzania ni mbaya sana kwa upande wetu sisi kwa sababu hatutopata nafasi kwenye timu zetu. Yeah.
Sasa hivi Yanga ndo mabingwa, wanaenda kutetea ubingwa wao. Kuna watu wanasema katika ile safu ya ulinzi kama Makapu angeweza kucheza na Yannick Bangala angekuwa bora sana. Una comment gani juu ya hiyo kauli na unamzungumzaje Yannick Bangala ambaye ameonekana kuwa ni muhimili mkubwa sana katika safu ya ulinzi ya Yanga?
Kwa upande wangu yani Kibangala bonge la mchezaji wa Yanga amepata mchezaji mzuri. Yeah, anastahili sifa, anaweza kufanya kazi vizuri. Kwa kuhusu ulinzi wake mimi nauamini ni mchezaji mzuri, atafanya vizuri haya.
Makapu ulicheza Simba na Yanga, Yanga wakawafunga Simba, nafikiri ilitoka shilingi milioni 10 kama sikosei, ambayo GSM aliweka. Na juzi Yanga tuliona pia wamewafunga Simba katika mechi ya Ngao. Furaha inakuwaje mkiwafunga watani na furaha inakuwaje ukishinda dabi?
Furaha inakuwa ni kubwa sana ukishinda dabi kwa sababu ni mechi kila mtu ambaye anaangalia, yani tuseme Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla watu wanakuwa wanaangalia hiyo mechi. Kwa hiyo kwa upande wangu mechi inakuwa ni furaha sana, kwanza mnakuwa mna enjoy, mnapata hela, mnapata umaarufu, yani mnapata kila kitu mkishinda ile mechi, inakuwa ni nzuri sana.
Mayele, wewe unacheza nafasi ya ulinzi. Unamzungumzaje Mayele na huenda mkakutana nao katika mechi mbili za ligi kuu? Ni striker wa aina gani na kitu gani ambacho umekisoma kwa Mayele ambacho unaamini ni siri yako labda?
Mayele ni mchezaji mzuri, striker mzuri, anafunga vizuri. Ya ukikutana naye mtu kama yule ni kuwa makini katika majukumu yako ya kazi ili uweze kumuini kwa sababu ni mchezaji hatari sana akifika kwenye eneo la goli.
Mipango yenu nyinyi sasa kama EF ni kuendelea kusalia ligi kuu ama kuitafuta ile Big Four?
Mipango yetu sisi kama EF ni kuendelea kusalia ligi kuu. Kwa hiyo tumepoteza michezo, tunarudi nyumbani kujipanga. Mimi naamini michezo ya mbele tutafanya vizuri inshallah.
Bwana, la mwisho, mpe neno moja la faraja Faisal Salum Toto. Maestro amekuwa muhimili bora ndani ya kikosi cha Yanga na timu ya taifa kwa ujumla.
Feisal Salum Toto aendelee kupambana ili aweze kutimiza malengo yake, kwani ni mchezaji mzuri na akifanya mazoezi vizuri anaweza akafika mbali zaidi ya pale alipo.
Ambia mashabiki zako neno moja.
Mimi nawapenda tu.
Bwana ni Said Juma Makapu Kapachudo, mwanangu sana wewe. Tupiga na story moja ya story kubwa ambayo watu wengi watamani hawajui Makapu, wala niwakumbushe.
Yeah.
Makapu ndo mtu wa kwanza kumtia moyo Godfrey Paulo Boxer kwamba utacheza Yanga.
Yeah, mwanangu
Nakumbuka ilikuwa ni Zimbo Hoteli pale, tuko ndani kule, ukamwambia utacheza mdogo wangu, wewe tulia tulia.
Yeah, Zimbo. Tumetulia.
Hatimaye Boxer akawa beki bora hapa nchini kwetu na hadi kucheza timu ya taifa. Unajisikiaje kuona umefanya jambo kama lile na Boxer amefanikiwa katika soka lake?
Kwa upande wangu mimi ni kitu kizuri kwa kila kijana mwenye ndoto lazima tumpe ushauri, kwa sababu sisi tumepitia njia kama zile. Kwa hiyo kila kijana mwenye ndoto sisi tunampa ushauri, akizifuata anafanikiwa yeye na wazazi wake.
Bwana asante bwana Said.